Kwa majina naitwa John Kiplangat, mkazi wa hapa Samburu County, maeneo ya Milimani. Mimi kulingana na hao ma CS ambaye rais alikuwa ameidhinisha majina yao, mimi sioni kama kuna mtu ambaye atakuja kuwa mtepetevu kwa kazi hapo. Naona kama wote ni wachapakazi. So mimi ningeomba tu kama Wakenya tuwape hawa mawaziri nafasi wafanye kazi, kwa sababu wote, mimi kulingana na maoni yangu, ni wachapakazi.
Atili kala shika hata basi.
Ni tuwape nafasi tufanyie kazi, wasaidiane na rais.
Kwani nimekuambia ucheke?
Hiyo ndo maoni yangu mimi nilikuwa naona namna hiyo. Hawa mawaziri wako sawa, tuwape nafasi watufanyie kazi. Na nyinyi mawaziri vile mmechaguliwa, tunajua nyinyi wote mko tayari kuchapa kazi, msiende kutuangusha, msikae kama wale wengine ambao walikuwa wamewekwa kando. Tunawatakia kila laheri, mtufanyie kazi. Hiyo ndio kazi tuliwachagua mtufanyie, kusaidiana na rais na tujenge nchi. Hakuna nchi nyingine tunategemea isipokuwa ni Kenya. So chapeni kazi. Hiyo ndio maoni yangu ya leo.
Kwa majina naitwa Daisy Losokoyo, mkaaji wa Samburu. Ninapoona wale CS walichaguliwa, kuna wale wamekomaa kimawazo hata kimawaidha. Ukiangalia kama Oparanya ni mtu amefanya kwa serikali kwa muda, anaweza fanya vizuri hata akaweza kufanya vyema. Na chenye tunaweza kuambia tu mtu kama Kindiki alifanya, lakini kuna kitu moja alikosea, vile wa vijana walipofanya kazi maandamano Gen Z, maana hao ni serikali nyingine, waliwaachilia watoto wenyewe wakawawa wakakufa, lakini vile alivyoongea akasema kwamba wale wote waliowekwa risasi watashikwa. Naona yeye ni kiongozi mwema, akanafaa kukaa. Na wale wengine wapya tunawaambia sisi ni macho yenyu, tunawaangalia kama wananchi, msipofanya vyema tuko na hapa na nyinyi, tunaweza kuwafuta kazi, maana sisi ndio tumwajiri, tutaweza fanya maandamano. So kila mtu wenye amepewa nafasi akaweza chukua nafasi na akaweza kufanya kazi kulingana na vile alivyo. Hatutaki kuona corruption, tumekataa. Vile unaweza wewe ingia kwa ofisi unaanza kuchota ofisi, hapo tumekataa kama wananchi. Ukafanya kazi, tutakuwa na macho yako tukifuatilia. Ni hayo tu.
Nyuma yake wasuko.
Kwa majina ni Elung Smith. Mimi ni mkazi wa Maralal, Samburu County. Kwa hii mada ya leo nasema ni asante kwa sababu inatuhusu sisi wote kama wananchi. So kulingana na hii vetting ya CS, tunajua kwamba president ndo aliwateua hawa cabinet secretaries. Kwa hivyo si kumaanisha kuwa wamepita tayari, lazima wapitishwe kwa bunge, waangaliwe, wapigwe msasa. So sisi kama wananchi tunajua kuwa wao wabunge ndio ambassadors wetu kama wananchi, kwa sababu wametoka katika sehemu hii yote ya nchi ya Kenya kwenda huko bunge kutuwakilisha na kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa na inafuatwa kwa ukamilifu. So mimi kulingana na wale vile hiyo hawa cabinet secretaries wamechaguliwa, ni kuwa sio wote ambayo tunajua ni wazuri, kwa sababu kunayo wachache ambayo walipatikana wako na cases ya graft au ya na EACC tayari ilitoa onyo ikisema kuwa mtu kama Wycliffe Oparanya ambaye ako na kesi, alikuwa na kesi na bado hiyo kesi pengine inaendelea ama iliisha. Watu kama hawa hawafai kufanya nini, kupitishwa kwa bunge. So tutashangaa sana tukiona mtu kama huyu akipita, na hiyo haitakuwa mzuri, kwa sababu wabunge wetu tumewapatia kazi ya kufanya shughuli kama hiyo, kuhakikisha kuwa watu kama hawa wapate nafasi ya kuja kunyanyasa wananchi baadaye. So kitu kingine ambayo ningependa kusema ni kuwa tunaomba serikali haswa wabunge wahakikishe kuwa wanapiga wabunge msasa kulingana na sheria, wasifate msingi ya kikabila, wasifate chama, wasifate kuwa urafiki ama kitu chochote ingine. So tungeomba tu wahakikishe kuwa wana stick kwa constitution ya Kenya na wapitisha kwa njia ambayo inafaa. So nikaona tu ningependelea ni hayo tu.